Zari ameweza kuweka picha akiwa na marafiki zake siku ya leo, na ameweza kuweka misukosuko ambayo amepita na marafiki zake wakati wakiwa kipindi cha nyuma, maisha yao ya kipindi hicho ni tofauti na sasa hivi. Sasa Zari aliweza kuweka picha akiwa na wadada kama wanne hivi, wamepiga picha pamoja na akaandika ujumbe. Ngoja nikusomee, ameandika kwa Kiingereza lakini pia mimi nitakutafsiria. Zari amesema kwamba friends are harder to come by, kwamba marafiki ni wagumu sana kuja, lakini ukimpata mmoja they make such meaningful impact on your life, kwamba wana matokeo, yani wana maana sana katika maisha yako. Alafu anasema sometimes wonder how you ever lived without them, kwamba sometimes unajiuliza, unashangaa vipi unaweza kuishi bila wao. Akasema good food, maana yake chakula kizuri, drinks, vinywaji, cool company, company nzuri, afu chilled location, kwenda kutulia sehemu fulani hivi ya kupunga upepo au kupumzika. Afu what more could I ask for, kwamba nitauliza nini tena, nitawaona tena, I see you sisters, nitawaona tena dada zangu. Sasa huu ni ujumbe ambao ameweza kuwatumia marafiki zake ambao wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine, na inaonekana hapa anaelezea ugumu waliopitia katika maisha yao, lakini ni kwamba kuna watu ambao ukiwa nao katika maisha wanakuwa na msaada mkubwa sana, na pia wanaleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako, kama kuweza kukupa ushauri, lakini pia kupitia matatizo, majanga tofauti tofauti, lakini pia unajiuliza utawezaje kuishi bila wao. Afa akasema kwamba waliweza kula chakula kizuri, kunywa, kutulia, lakini pia kitu gani kingine pia naweza nikauliza jamani, nitawaona tena ndugu zangu. Sasa baada ya hivyo ni kwamba watu hapa wakaja kucomment. Nadhani kuna mmoja ya watu wamekuja kucomment anasema kwamba the love is everything, kwamba upendo ni kila kitu. Unaona, bila upendo hakuna kitakachoendelea. Mwingine akasema eti Zari is 40 where so young and gorgeous, kwamba wanasema Zari una miaka 40, wapi, mbona unaonekana mtoto na pia unavutia. Mwingine hapa akaja kuweka comment nyingine akisema unainua mguu sana unapanua mguu sana. Huyu ni shabiki anasema mbona umepanua mguu sana. Mwingine anasema kwamba da haijavimba, ana miguu minene bana, afu anapendelea kufanya hivyo. Mwingine anasema kwamba I love you friend, kwamba nawapenda marafiki. Mwingine anasema it's hapa siwezi kuzungumza alichokizungumza huyu. Mwingine hapa akaja kupiga makofi. Mwingine anasema nakupenda Zari. Mwingine anasema cute woman. Mwingine anasema sijawahi kuona mzungu. Haya, anyway, kwa niendelee tena mbele. Akasema mama la mama, kazi kazi. Mwingine akamuita mama T. Mwingine hapa akaja akasema blessed, manake amebarikiwa Zari boss lady, you so beautiful woman, kwamba unaonekana ni mwanamke mzuri. Amesema you are right, huko sahihi Zari. Mwingine hapa akaja kuweka akasema pendeza sana mami, amependeza sana Zari, akimaanisha kwamba kwa alivyovaa na wenzake wampendeza sana. Mwingine anasema kwamba haya sasa kumekucha. So beautiful all of you, kwamba wote ni wazuri. Amesema both looking good, kwamba wote mnaonekana vizuri. Mwingine hapa akasema boss ladies, maanake hao wote ni maboss ladies. Amesema Zari kimoko ndi. Mwingine anasema tuliona kucha za kaka lady wangapi tujuane. Mwingine anasema Zari right leg lazima iweke juu. That pose madam boss, I love it, kwamba pose ambalo analiweka ni kwamba wengi wanalipenda sana hivyo. Mwingine anasema Mamzari wa Bongo wanasubiri tagi waweze pitia profile za friends. Wabongo wanataka tags kwa ajili ya kuweza kuwafollow hawa friends zake, au sio? Lakini inaonekana hawa ni wadada ambao kiukweli ni ma superwoman, lakini pia ni hatari sana. Kuna mapozi hapa Zari ambayo ameyapiga hatari mno. Mapozi mengine hapa wengine wameweza kuweza kuyazungumzia, lakini pia inaonekana hapa kuna mzungu pembeni, hajajulikana huyo mzungu ni wa nani.
Lakini sasa ameweza kuzungumzia kuhusiana na urafiki wake pamoja na hao ndugu zake, lakini pia ameonekana kutoa ujumbe kusema kwamba marafiki ni ngumu sana yani kupata mtu ambaye ni rafiki kwenye maisha yako ni ngumu sana. Je, una lipi la kuzungumzia? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.